Destiny yako ipo.
Mgeukie jamani, kuwa sasa vile unamukiria, mwambie ta destinée est là.
Mwambie bila wivu, mwambie destiny yako iko, hatima yako itatimia.
Mtu mmoja sema amena.
Amen.
Nami nakukiria tu nakwambia destinée, ta destinée est là.
Nakukiria destiny yako ipo.
Territoire yako ya destinée ipo. Shetani hata kuinukie vipi, territoire yako ipo.
Amen.
Anaweza akakuvuruga wewe, anaweza akakushambulia wewe, lakini hawezi fika mahali ambapo destinée yako ipo.
Amen.
Destinée yako ni ahadi yako ambayo iko mbinguni.
Yes.
Shetani anaweza kavuruga wewe, uko hapa duniani, juu uko naye hapa duniani, lakini kwenye destinée yako iko, baraka zako zipo, ahadi zako zipo huko mbinguni, hawezi fika eko.
Amen.
Mwambie shetani, hata unanivuruga, hata unanisumbua, hata unasumbua maisha yangu, lakini naamini destinée yangu ipo.
Amen. Hata unavuruga.
Bwana akufikishe mu destinée yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema tena, Bwana akufikishe mu destinée yako katika jina la Yesu.
Que l'Éternel t'amène dans ta destinée in Jesus' name.
Mtu mmoja aseme amena.
Que quelqu'un dise amen.
Mniruhusu nirudi tu kusoma tu ile nafasi tumesoma leo, lakini tutapanda mungazi ya pili.
Yes.
Tumesoma mu Joshua chapitre 1er verset 5, si ndio tunatafuta. Josué chapitre 1er.
Yoshua sura ya kwanza. Nianze Biblia ya Kiswahili. Yoshua sura ya kwanza.
Josué chapitre 1, kuna Biblia ya Kiswahili mtupatilia mchungaji. Biblia ya Swahili.
Mama Faida, leta nitajitafutia. Joshua iko pale hivi. Asante.
Hallelujah. Josué chapitre 1er verset 5. Amen. Amen.
Ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. 6 inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe ambaye utakayewaizilisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao kwamba nitawapa.
Amen.
Amen.
Turudie verset 5 zaidi ndio tunatafuta hii.
Hapata kuwa mtu yeyote
Hapata kuwa mtu yeyote
atakayeweza kusimama mbele yako
atakayeweza. Anayeamini aseme amen.
siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Même si tous les hommes t'abandonnent,
Hata wengine wote wakutupe,
même si tout le monde te rejette,
lakini huyu Yesu asikutupe.
mais que Dieu ne te rejette pas.
Sema amen.
Dites amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema hapata kuwa mtu yeyote atakayesimama mbele zako wakati wote utakapoishi.
Personne. Amen.
Anasema nami nakiri juu yako, wala wachawi watakapokutafuta, wanapopiganisha maisha yako, nasema washindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nakiri nguvu za ushindi juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Iwe maadui watakavyosimama mbele zako, haijalishi wingi wao, haijalishi nguvu zao, lakini wasikushinde katika jina la Yesu. Nakiri ushindi juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatia ushindi juu ya maadui wako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupatia ushindi juu wanaokupiganisha wote katika jina la Yesu. Bwana kupatia ushindi juu wanaokujifanya kuwa mabariere mbele zako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea ujasiri mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amena. Makofi mingi kwa Yesu.
Amen.
Unaweza kukaa, Bwana kubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Nakuja tu kukwambia there is a destiny for you. Il y a le destin qui est préparé pour toi.
Kuna hatima imeandaliwa kwa ajili yako
Et il y a ton territoire de destinée.
na kuna mji wako wa ahadi.
Ipo territoire ya ndani. Na hiyo sehemu kwemo ndani.
Les circonstances dans lesquelles tu es.
Shetani asikueleweshe kwamba hiyo ndio sehemu yako.
Yes.
Hayo mazingira shetani asikueleweshe kwamba ndio mazingira Mungu ameandaa juu yako.
Amen.
Il y a ton territoire de destinée.
Amen.
Ipo. Na nakutakia usiishie njiani. Usiishie njiani, lakini Mungu akuwezeshe na kufikishe kwenye territoire yako ya destinée katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Neema ya huyo Yesu ikuvike nguvu na ikuvike ujasiri ili kufikishe mpaka mu territoire yako ya destinée katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana kuwezeshe na Bwana kuvike nguvu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale tuko pamoja mtie mikono yenu juu. Mungu wa mbinguni, hii sehemu ya huku naona tuko pamoja, mtie mikono juu. Bwana wabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Joshua anapewa special mission. Ni mission ambayo sio ya kawaida, ni mission ambayo sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasema kwamba huyu ni Joshua anapewa mission special. Ni mission ambayo sio rahisi. Baada ya kifo cha Musa, tukijua mazingira ambayo Musa ametoweka, Mungu amemchukua, Mungu amemtoa na akampeleka. Mungu anamchagua Joshua ili aingize taifa sasa ndani ya territoire de destinée. Ukisoma chapitre premier, hapo hapo chapitre premier ya Joshua, kitabu cha Joshua. Ukisoma chapitre premier na verse ya 11, 12, ni hapo utakuta Mungu anamwambia Joshua wakati unafika sasa. Anamwambia prépare, prépare le peuple. Ambia taifa lijiandae, lijipange na lichukue les provisions. Maana Mungu anajua kwamba safari si ndogo na safari haiko rahisi ya kuingia, lakini wanapashwa kuingia. Bwana asifiwe sana. Na tatu nikwambie kwamba safari yako ya kuelekea mu territoire yako ya destiny, safari si ndogo na haiko rahisi, lakini ni lazima, vikawie visikawie, ni lazima uifike mo ndani katika jina la Yesu. Na usimalizie mu mazingira yenye ukwemo ndani. Unajua kuna watu shetani amewaweka mu territoire ambayo sio ya kwao. Shetani akawaweka hapo na akafungia maisha yao. Watu wengi wako mazingira yenye haiko mbingu ziliwaandalia hiyo mazingira.
Haiko mbingu zimewaandalia hizo territoire. Ninamwona Mungu anaongea kupitia mtumishi nabii wake Yeremia, eti ambia hao wafungwa, ambia hao walio wafungwa, wakati wa kutoka ndani ya kasho imefika. Sema amen. Yaani kuna yule afungaye, kuna yule aliyefunga maisha yako, lakini kuna yule ambaye anayekuja kuyafungua. Na anapokuja kuyafungua hafanyi negotiation na mtu, haulizi mtu na hashaurishi mtu. Yeye ni Mungu, ni jemadari vitani, anajitosheleza nguvu zote ili atimize kile ambacho anachokusudia kutenda juu ya maisha yako. Acha huyu Bwana adhihirike juu ya maisha yako. Anamwambia Joshua, sitakuacha na sitakutupa. Acha huyu Mungu asikuache na huyu Mungu asikutupe katika jina la Yesu. Acha watu wakuache, watu wakutupe, lakini Yesu asikuache na Yesu asikutupe. Huyo anatosha. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anamwambia chapitre 3 verset 4. Hapo Mungu anamwambia Joshua, anamwambia jitakaseni, maana muda wa kuvuka Yordani unaenea. Mjitakase. Hatuwezi endelea safari ya kwenye destiny yetu, kwenye Mungu ameandaa ahadi zetu, kwenye Mungu aliandaa baraka zetu, ili tuifikie kama hatuna maisha ya utakaso, maisha ya kujitenga na dhambi, maisha ya kujitenga na kila uchafu wote. Hatuwezi tembea na Mungu, hatuwezi tembea na huyu Yesu na maisha ya dhambi, maisha ya uchafu ndani yetu. Ni lazima tujitakase, ni lazima tuwe na maisha ya kujitakasa. Alors Mungu anamwambia Joshua, ambia taifa lote, anamwambia purifiez-vous, sanctifiez-vous, car demain vous allez franchir le Jourdain. Mujitakase kwa maana kesho mnaenda kuvuka Yordani. En fait, Yordani ndio ilikuwa barrière kwao. Pendant 40 ans bako wanazunguruka hapo jangwani. Pendant 40 ans hawawezi vuka Yordani. Njia ya kusema waingie Kanani, waanze kushikilia Kanani, ni lazima waivuke Yordani. Unaposoma Biblia kwa hii chapitre 3 utakuta wakati Mungu anamwambia Joshua, nenda ukaivuke Yordani. Ukisoma Biblia yako chini utakutana Biblia inasema kwamba ilikuwa ni wakati Yordani imetomboka, imesara mpaka maji yake ikadeborde marive, ikadeborde mipaka. Yaani hakuna mtu wa kupita. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. C'est-à-dire miaka yote Yordani ilikuwa kimya. Lakini Mungu alipomwongelea, anamwambia Joshua, ambia taifa lijitakase, maana muda wa kuvuka Yordani unaenea. Yordani kafiki na Sara. Kabla Mungu hajasema juu ya maisha yako, kabla Mungu hajasema neno juu ya maisha yako, utakuta maisha iko salama. Lakini Mungu muda wa Bwana ukienea juu yako, utaona vitu vinavurugika mu maisha. Utafikiri kwamba Mungu hayupo, lakini wakati wa Mungu, sinye ya kwanza, dalili ya kwanza kuonyesha kwamba muda wa Mungu unaenea kwako, ni sawa unaona vitu vinavurugika serieusement, vinatomboka serieusement. Ninamwona Yesu quelque part iko pembeni ya mto, no, pembeni ya bahari, anaomba mtumwa, anakaa yemo ndani, akaanza kufundisha watu. Sasa anaanza kufundisha watu, iko anafundisha watu wote wako wanamsikiliza Yesu. Wamekaa kwa makini, wamemfuata Yesu, wako wanamsikiliza Yesu, wote wako kwa makini. Yesu anafundisha, umati wa watu wote wanakaa wako wanamsikiliza. Ikiwa kuna kitu ambacho huyu Bwana amependa sana kwa watu, anapenda sana kwa mtu yeyote, ni wakati mtu iko na muda wa kukaa, anakaa akisikiliza neno la Mungu. Wakati Mungu iko anaongea. Hii ni muda wa muhimu sana Mungu anapenda kwa kila mwanadamu yeyote, wakati uko na muda wa kusikiliza neno la Mungu. Lord, Mungu akunipatie hii ability ya kutamani sana kukaa ukisikia neno la Mungu. Maana inakuwa ni muda Mungu yuko anazungumza na maisha yako. D'un coup, banamwona tu Yesu anasema, anastope kufundisha. Mkutano wote unakuwa makini. Yesu anastope kufundisha. Yesu anafanya anambia wanafunzi wake, Wale 12. Anawaambia tuvuke ngambo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tuvuke ngambo. Wakati Yesu anafundisha kwenye bahari, anakikaa ndani ya chombo, bahari iko kimya, iko salama. Lakini wakati Yesu anasema tu tuvuke ngambo, bahari ikasara. Unaposoma Biblia utakuta papo hapo panasema papo hapo, Mfransa panasema soudain, papo hapo pakaja upepo mkali sana, mawimbi kainuka, mawimbi kakipiga chombo kikakuwa muhatari ya kujimwanga ndani ya bahari. Yaani walio ndani ya mtumbu wote, c'est-à-dire wale wanafunzi 12 y compris na Yesu yeye mwenyewe, wote wakakuwa muhatari ya kuangamia. Yesu akasinzia, akalala usingizi. Unajua kuna wakati huyu vieux anafanana mu maisha yetu, analala usingizi. Au fait anajicamoufler, anafanya semblant. Siku mnafikiri haya mazingira ya upepo, mawimbi yameinuka, Yesu hakuwa anayaona? Nauliza, mnafikiri hakuwa anayaona? Aliyajua na ameyaona, lakini akakaa kimya na akakaa semblant na akasinzia. Au fait, en d'autres termes, Yesu yeye hakuona upepo, hakuona mawimbi tu, maana yeye hashitushwi na masymptômes zile zinakuonekana eko, mais anajioccupé sana na source, chemchemi ya kwenye hivi vinatokea. Bwana asifiwe sana. Yeye Yesu amesema tuvuke ngambo. Ukiangalia vizuri neno tuvuke ngambo, ukiona ukitafuta kujua sababu Yesu amesema tuvuke ngambo, utaionea ku chapitre 5 ya Marc. Marc chapitre 5 à partir ya premier verset. Juu passage inatoka ku chapitre 4, ile passage ya mwisho ndio inafika tuingiza hapa mu chapitre 5 directement. Yaani kuna mtu ukisoma chapitre 5 à partir ya premier verset unateremka. Kuna mtu utakuta kuna mtu mwenye alikuwa baba mzima, alishakuwa mtu mzima, lakini identity yake ilikuwa ishaharibika. Shetani amemharibu. Shetani amembomoa maisha yake yote. Biblia inasema huyo mtu hakuwa tena anaishi manyumbani kwenu. Wewe ungali unasema kama magumu ni mingi sana, ngo Mungu alikusahau. Mungu alikusahau, ungali kwako, ungali unaishi, ungali unavaa. Soma habari za huyu mtu. Soma habari za Mark chapitre 5. Soma habari za huyu mtu. C'est-à-dire makao yake haikukuwa tena mu manyumba. Biblia inasema makao yake ilikuwa ni kupanda kwenye milima, anateremka milima, kisha anaenda kumakaburi. Alikuwa anaishi makaburi. C'est-à-dire shetani alimfikisha mpaka mahali maisha yake anayafananisha na kaburi. Bwana tusaidie. Kuna watu shetani ameharibu maisha yao, akayaponda, akayaharibu mpaka unasikia hauna tena raha ya kuishi mwa hii dunia. Watu wanakuangalia wanaona kama hauna valeur tena mwa hii société. Kwenye huko na unajiona kama hauna valeur. Sikiliza nikwambie, wakati wote wataona kama hauna valeur, na wewe mwenyewe itafika nafasi unaona kama hauna valeur. Yupo yule aliyekuumba ndiye anajua valeur yako. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Huyu mtu ametupwa, na kweli alipaswa kutupwa. Shetani ameharibu maisha yake, alivamia maisha yake na akayaharibu complètement, akatupwa complètement. Familia ilimtupa, ilimuheba. Serikali, naka mtu akizaliwa tunaenda kumwandikisha kwa serikali. Ni kweli si kweli? Na c'est-à-dire na huyu mtu aliandikwa mserikali, sasa alizaliwa. Lakini kwa ajili ya mazingira shetani alivamia maisha yake akayaharibu yote complètement. Na serikali kasabu kama piko mtu mwenye na reconnaître mwenye aliwahi ana existe, ikamsahau complètement. Yaani hali yake imebadilika na ikachafuka. Shetani akaiharibu complètement, akamwonyesha kama hana valeur. Hakuwa anavaa mavazi na alikuwa anashinda huko kumakaburi, akijikaza anapanda milima anateremka. Kisoma Biblia vizuri, kazi yake ni kushika mawe, anajiponda miguu iko anajipasua. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Familia ilisahau, ikamuheba na ikasahau. Serikali ilimsahau na ikaheba. Wote wakamsahau wakamuheba. Mbingu tu Ndio zenye zikumtupa. Semeni amen. Semeni amen. Alors, bwana muona Yesu yuko anafundisha, wote wanakaa pale wako kwenye target. Ndio wanasikia Yesu anasema, Yesu anasema stop, naishia hapa. Yesu anasema, anaambia wale 12 wengine wambakia hapo, wale 12 tuvuke ngambo. Yaani programu ya Yesu inasimama juu ya mtu huyu umoja. Si Yesu asimamishe programu zote kwa ajili yako. Nasema tena, Yesu asimamishe programu zote kwa ajili yako katika jina la Yesu. Shetani ambaye ameharibu yule mtu yuko kule ngambo, kuzimu akaipandikiza ndani ya yule mtu. Ukisoma Biblia vizuri, ukisoma utakuta sasa Yesu anafukuza ile mapepo. Utakuta anayauliza mko wa nani? Mapepo yanajibu nani? Wale mtu anamwambia tuko, wanatumia tena wanasema legio. Legio ni terme Warumi mwa utawala wao wa kijeshi. Msisahau kama Yesu alikuja na alizaliwa na ametumikia wakati wa utawala wa Warumi. Muutawala wao mkijeshi, idadi ya maskari wakifika entre 8000 à 12,000 soldats, 8000 mpaka 12,000 soldats ndio walikuwa wanaita hiyo, wanaita terme legio. Yaani ndani ya huyu mtu inamaanisha kwamba shetani hakuweka tu pepo tu, sio pepo iliingia, ni kambi ya majeshi ya mapepo ndio amekaa ndani ya ule mtu. Entre 8000 et 12,000 mapepo ndio zinajaa mle ndani ya ule mtu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kuzimu ikamharibu, kuzimu ikampotezea valeur, na hakuonekana tena mtu wa valeur katika dunia hii. Sauf mbingu tu ndio zilijua valeur ya ule mtu. Alors mwenye mbingu ameshuka, ndio mwenye iko pale, iko anaongea nao. Then anasikia mwenye mbingu anasema stop, tunavuka ngambo. Pale pale mulimwengu wa roho, kuzimu wakala, shetani akaelewa ni ule mtu, ni shetani ndio mwenye Yesu anasimamishia programu yote, anataka kwenda kuokoa ule mtu. Yesu, wanafunzi wanaanza kusukuma mtumbo wako wanaenda, shetani ndio akainua upepo. Ofeti upepo haukujileta. Kuna ingine mazingira mu maisha yako utafikiri ni mazingira ya kawaida, mengine haiko ya kawaida. Unaona kila kitu kinaharibika, kila kitu kimebomoka, matumaini yako yote, kwa umeweka matumaini vyote vinaharibika. Unafikiri c'est normal? Non, c'est pas normal. Kuna wale ambao kuzimu ikinaona nyota zao. Kuzimu, shetani na kuzimu wanashikwa na wivu juu ya nyota yako. Kuna wale kuzimu, shetani na kuzimu wanaona destiny zao. Shetani na kuzimu wanashikwa na wivu juu ya destiny yako na baraka zako zenye ziko zinatourne juu ya maisha yako, zinataka kutimilika. Ni hapo unaona maisha yako kila kitu kinaharibika, kila kitu kinapoteza mwelekeo, kila kitu hakishikiki, vyote vinaharibika. Ukishika hivi hakikamatiki, ukienda huko hakikamatiki, ukishika nje haikamatiki. Partout unaona njia iko tout noir, c'est tout noir, hauoni njia, voie de sortie hauioni. Mahali hauoni voie de sortie, yupo yule ambaye ni macho yako, yeye anakuonea njia. Kwenye hauwazii, anasema nitapasua njia hata jangwani. Mwa hilo lilo jangwa lako, nasema huyu Bwana wa uzima akupasulie njia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alors, wanafunzi juu ya upepo mwingi, mawimbi mengi inakipiga chombo, wanataka kujirenverser ndani ya bahari, wakapiga kelele. Me Yesu akasinzia, Yesu akalala wakati wako hatarini. Si kwamba Yesu hakuona hayo mawimbi, hakuona huyo upepo, si kwamba Yesu hakuviona. Yesu aliviona, lakini hakukuwa impressionné na yale mawimbi. Alimuona yule aliyesababisha yale mawimbi, na lengo lake akalijua ni la kumziwia Yesu asiendelee ile safari juu aende kuokoa yule mtu. Bwana tusaidie. Shetani anaweza kazibia wewe, lakini nataka kukwambia hawezi mzibia Yesu, iko ndani yako. Hii tu bikupatie confiance na huyu Yesu. Weka imani yako ndani ya Yesu. Maana kisichowezekana kwa wanadamu kwake kinawezekana. Na Biblia inasema nawezeshwa yote na nani? Na yeye anitiaye. Si Yesu awe nguvu zako? Nasema Yesu aweze kuwa nguvu zako jamani. Usitegemee masomo yako, hapana. Kuna wengine wanategemea masomo yao, masomo yangu nini, sijui pesa zangu nini, sijui heshima za cheo, acha. Usitegemee hivyo vyote. Wewe mtazamie Yesu. Mtu mmoja sema amen. Yesu akiwa nguvu zako, hili neno analoliambia mtumishi wake Joshua litatimilika juu yako. Yesu anasema nil person, hakuna yeyote atakayeweza kusimama mbele zako wakati wote utakapokuwa uko hai. C'est-à-dire hata kuzimu isimame, na wewe ukisimama imara na ujasiri, Yesu akiwa ndani yako, unasimama na ujasiri, utabomoa kuzimu yote na utapita. Nami nakutakia vinavyokuzuia vyote, Bwana kupatia ujasiri na Mungu akuvike nguvu za kuvibomoa. Usirudi nyuma, bali avance, avance, uendelee safari mpaka ufike mdestiny yako katika jina la Yesu. Huyu Bwana hatumiki na wavivu. Huyu Bwana anatumika na wajasiri. Narudi tena, huyu Bwana hatumiki na wavivu, anatumika na wajasiri. Na anasema tena kule mbele, anasema mambo ya ufalme wa mbingu. Niulize, ahadi zako ziko wapi? Ahadi zako ziko wapi? Hapo piko wenye ahadi zao ziko kuzimu. Mimi nauliza, ahadi zako ziko wapi? Ndio wanategemea, wanajua kama ahadi zao ziko mbinguni, watie mikono juu. Alors natakia Mungu zisibaki mbinguni tu, yani zisibaki mulimwengu wa roho. Mungu azivike mwili zikukute mahali ulipo katika jina la Yesu. Hii ndio sababu ngali bado hai. Wale wenye mbingu zishamaliza ahadi nao wamekwisha wanatoka. Wamekwisha toka. Kama ungali hai, hii ni sinya kuonyesha kwamba pangali ahadi zingali zinakusubiri wewe. Ni zako, haiko za shetani, haiko za kuzimu, ni za kwako. Mbingu inakuwekea wewe. Ndio maana ungali hapa duniani. Sema amen. Alors Yesu anasema mambo ya ufalme wa mbinguni, wenye nguvu. Sema amen. Mungu akufanye mwenye nguvu. C'est-à-dire washujaa, wenye nguvu, washujaa ndio wenye watakao yateka. Sema amen. Donc hapana wadhaifu, hapana wavivu. Unajua ndani ya kanisa tunapakia wavivu wengi. Ni wavivu kwenda mbele. Huyu Mungu hatumiki na wavivu. Huyu Mungu hatumiki na wa Huyu Mungu akunifikie nguvu katika jina la Yesu. Safari yako ipo kuelekea mu destiny yako ipo, kuelekea mu territoire yako ya destiny ipo. Ipo. Kama jinsi Israel hata walikuwepo huko Misri, lakini territoire yao ya destiny ilikuwa ni kuingia Kanaani. Sema amen. Muda wa Bwana ulipoenea, mbingu zilishuka zikaongea na Musa, na Mungu akasema, nimesikia kilio cha taifa langu, nimeshuka ili niwaokoe na niwapeleke niwaingize. Mungu hakuwaambia magumu watakutana nao njiani. Hakuwaambia. Na kuna wengi mko na ahadi hapa, Mungu ameongea juu yenu. Leo Mungu anakuambia tu ahadi, ahadi zitakutia mpaka unaingia mu troisième ciel, unaingia mu mbinguni, ushaingia mu ndani, ujua furaha mingi sana. Mungu aliongea hivi, Mungu alisema iko na ananiahidia hivi, Mungu atanifanyia hivi, Mungu atanitendea hivi. Lakini Mungu hakuambia hiyo utapitia mu ndani. Wengine akituambia yeye utapitia mu ndani avant, tutakufa kabla muda huyaenea. Lakini acha nikutie moyo. Hayo yenye Mungu hakukwambia, na si lazima mpaka uyajue. Hayo yenye Mungu hakukwambia, jua kwamba Mungu alishayashughulikia hapo mwanzo kabla wewe ukutanene pamoja nayo, na amekwisha amaliza mbele zako. C'est-à-dire inaomba tu Umwamini kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki. Anaposema juu yako hakuna uwezaye kuzuia. Akisema ndio, hakuna mapepo, hakuna wachawi, hakuna walozi, hakuna maadui wa kusema hapana. Akisema ndio, anajeneza nguvu zote za kuhakikisha kile cha anasema ili akitimize. Na mimi natakia kile cha Mungu ameongea juu ya maisha yako akitimize katika jina la Yesu. Hata mazingira ni mazito, lakini Bwana aone ujasiri wako wa imani na Bwana kufikishe katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Alors Mungu anamchagua mtumishi wake Musa. Baada ya Musa anatoa, anafanya mtumishi wake Joshua. Joshua ni mpambanaji. He is a fighting person. Ni wa kupambana. Nakutakia tu Mungu akufanye mpambanaji katika jina la Yesu. Nasema nakutakia Yesu akufanye kuwa mpambanaji katika jina la Yesu. Mshasikia Yesu anasema mambo ya ufalme wa mbingu. Sadiri ahadi zako ziko mbinguni, baraka zako ziko mbinguni. Ili uzifikie, Yesu anasema wenye nguvu, c'est-à-dire washujaa, c'est-à-dire wapambanaji ndio wenye wataviteka. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu akunivikie roho ya upambanaji katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hii habari ya kubahari, kwa hii habari ya kubahari, sasa upepo umeinuka, mawimbi yakipiga chombo, wenyewe yuko ndani ya chombo wote wakalalamika, tunakufa. Unajua kuna wakati mwenye ahadi hata Mungu aliongea juu yake, panamuinukia vita, ngambo na ngambo, na kufa. Hautakufa. Juu ya ahadi zinakusubiri, utapitia mshida lakini hazitakuua, hazitakumeza. Wewe utazivuka tu. Amen. Wakaenda wakamwamsha Yesu. Wewe habikwambii kitu, tuko tunaangamia, lakini habikwambii kitu. Yesu akasimama. Sasa Yesu anasimama, upepo uko pale, mawimbi iko pale. Yesu anaongea maneno mawili. Ukisoma Kifaransa anasema silence, neno la pili anasema tais-toi. Tuko pamoja? Banani walipita shuleni? Kuna mmoja alipita kiti cha masomo tu, atie mkono tu juu. Shuleni pa okay, merci. Shuleni panakuwa piko mwalimu na piko na wanafunzi. Ni kweli? Kati ya mwalimu mwenye iko mbele na wanafunzi, nani mwenye iko na mamlaka juu ya mwingine? Nani wa kuambia mwenzake silence na kuambia mwenzake tais-toi? Ni mwanafunzi ndio anaambia mwalimu au ni mwalimu ndio anaambia mwanafunzi? Juu ya nini? Jibu vizuri, juu ya nini? Sema amen. Sema amen. Ukisoma mfrançais ili uelewe vizuri, utakutana paandikwa les vents et les vagues. Ukisoma mfrançais, les vents et les vagues. Alors angalia terme neno Yesu anatumia. Anasema un, silence. Deux, est-ce que engesema tais-toi au engesema taisez-vous? Iko na jiadresser kuma vent na mavague directement. Engesema tais-toi au engesema taisez-vous? Engesema taisez-vous. Yaani iko naambia mavague taisez-vous. Mais laisse-moi vous dire, Jésus n'est pas impressionné par les symptômes. Yaani vitu vinakuonekana eko. Yeye anaenda au-delà, anatafuta source. Nani anasababisha hivi? Ni nani? Alors, Yesu yeye haangalii ule upepo, haangalii na yale mawimbi, mais anaona nyuma ya ule upepo na yale mawimbi aliyevisukuma ni shetani. Iko kule nyuma amejikashe, amesukuma upepo, amesukuma aya.
Anayekusukumia hivyo vyote Yesu, wewe haumuoni, Yesu wako anamuona. We acha kushughulikia hayo mambo. Wanafunzi wanaenda kushughulikia upepo, wako wanashughulikia mawimbi. Tosha mai wanamwanga, tena vinarudia ndani. Tosha mai wanamwanga, banakuwa mwatari ya kumwanyika wote ndani. Alors Yesu akushughulikia upepo, akushughulikia mawimbi, alimuona mwenye alisukuma, iko anajificha. Aha. Lui en tant que maître, en tant que roi, en tant que Dieu, et Satan lui il est le créateur, il est la création. Yeye ni kiumbe. Yesu ni muumbaji, shetani ni kiumbe. Yaani mwenye alimuumba shetani ni Yesu yeye mwenyewe. Sema amen. Alors Yesu anaongea kama mwenye mamlaka. Alishamwona kwenye iko anajificha, sasa alisimama tu, alimwona kwenye iko. Ndio anasema silence, tais-toi. Ukisoma Biblia hapa sema papo hapo pakawa kimya. C'est-à-dire shetani amekimbia. Shetani akikimbia hakimbie mwenyewe, anakimbia na vyake vyote. Nasema shetani atoke juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Wale wenye shetani amevamia maisha yao, akayabomoa, akayaharibu. Matumaini yao ameyatosha, akayaharibu. Nasema huyu Bwana amshughulikie katika jina la Yesu. Huyu Bwana akimshughulikia, akishamfukuza na vyake vyote viondoke. Na c'est-à-dire wachawi waondoke juu ya maisha yako. Tuseme amena. Au unafurahia wachawi juu ya maisha yako? Nasema Yesu akifukuza shetani juu ya maisha yako, nasema na wachawi wote watoke juu ya maisha yako. Uchawi wote umekuvuruga, nasema na wenyewe ukimbie juu ya maisha yako. Mungu akufanye kuwa free na uingie mwa ahadi zako katika jina la. Alors Bwana akufanye mjasiri. Nasema tena Bwana akufanye mjasiri. Nimalizie kwa hii habari. Hapa tunamwona ni Joshua. Joshua alikuwa mpambanaji. Yaani vita vyetu tunaona Joshua amefanya na Waisraeli, Mungu alikuwa ashavimaliza avant. Wao Mungu anahitaji tu mtu mwenyewe atasimama na ujasiri. Si Mungu alimwambia, jinsi nilikuwa na Musa ndio sitakuwa pamoja na wewe. Ukisoma chapitre 1er verset 9, nirudie ndani ya français, mu français ya Louis, hiyo niko nayo ni français, ni Biblia ya Semeur, version Semeur. Panasema hivi, ni Mungu anaongea, anamwambia Joshua, c'est moi qui t'ai donné cet ordre. Double point. 1. Prends courage. Unasikia kisi Mungu anaongea? Mungu anamwambia Joshua, anamwambia prends courage. C'est-à-dire anamtaarifu Joshua ya kwamba utakutana na vitu vitakudécourager. Nakutakia uwe Joshua katika jina la Yesu. Nasema nakutakia uwe Joshua katika jina la Yesu. Mungu mwenyewe anajua kwamba sio rahisi. Sio rahisi. Kwenye kunaelekea sio rahisi. Ahadi zako kusema zitimilike sio rahisi. Kusema ufikie baraka zako sio rahisi. Utakutana na vitu vitakuvunja moyo, vitakudécourager. Na Mungu anakuambia sasa utaviona, anakutaarifu mapema, anakutahadharisha mapema. Usivunjike, usikuwe découragé. Prends courage. Yani, prends courage. Sema amen. Deuxième mot anasema un anasema prends courage. Deuxième anasema tiens bon. Kama Mungu anasema tiens bon, Kiswahili kizuri kawaida ni jipange sawa sawa. Anayejipanga sawa sawa ni mwenye iko mapambano, iko mvita. Yaani Mungu anataka kutaarifu tu kwamba juu ya ahadi zako ziko juu yako, vita inakusubiri. Alors usivunjike moyo na usiogope, wewe jipange sawa sawa. Que quelqu'un dise amen. Troisième mot, Mungu anamwambia Joshua, anamwambia n'aie pas peur, usiogope. C'est-à-dire Mungu anajua kama utapokutana na mazingira yatakutisha, utatetemeka, utaogopa. Mungu anakuambia usiogope. Quatrième mot qui est le dernier, anamwambia ne t'épouvante pas. Être épouvanté ni sawa unafikiria na kitu kinakuwa sasa kinakumeza. Wewe wote kinakumeza.
Kuna wakati unasikia mnafikia mazingira, unasikia hewa hiyo fasi iko sawa na kumeza, unaishia iko. Mungu anamwambia Joshua, ne sois pas épouvanté. Pourquoi? Anaendelea kusema, car moi, l'Éternel, ton Dieu, je serai avec toi dans tout ce que tu entreprendras. C'est-à-dire, hivyo vita vyote vitakavyokuinukia usiviogope, kwa maana haiko vyako. Mimi ndio nitafanya kuwa mbele zako na kuwa alfa, tapambana navyo mpaka nivimalize vyote na vitoshe. Alors Mungu akunivikia ujasiri. Mungu akunivikia ujasiri na nguvu katika jina la Yesu. Usiogope, simama hodari, simama imara, simama imara. Aliye na ahadi mbele zake, simama imara. Ingawaje mazingira ni mazito, mazingira ni magumu, ingawaje na machozi yako yanatoka kwa ajili ya mazingira mazito na vita vikali, simama hodari, simama imara, simama na roho ya kiume, pambana. Piko yule aliye pamoja nawe ni mkuu sana. Eti kwa maana yule aliye pamoja nasi ni mkuu sana kuliko yule aliye katika dunia hii. Nataka nikwambie shetani ni petit sana sana mbele za Yesu. Ni petit sana. Hata shetani akifika fasi anashituaka. Ni kweli tunashitukaka. Si hatuwezi kudanganya, tunashitukaka. Na hata na wewe mwana mbele zenu nitakwambia na sie tunashitukaka. Lakini tukijijua tuko tunasimama. Kuna vita vingi, mazingira mengi hata ya waamini sasa unajua tunaonana pamoja nao. Benye shetani alivamia, benye mapepo, sijui wengine ni wachawi waliingia maisha yao wakawaroga. Tu tu tu. Piga benye ukisikia hivi, wewe unasikia unatetemeka. Wakati mmoja wananiletea mtu iko sama utiuti. Wananiletea mtu iko mautiuti. Nilikuwa ni nakuwa jeudi nakuwa ni siku yangu ya entretien pastoral. Nashinda kanisa nikimaliza tu prière matinale ile saa moja nafanya kanisani, naanza kupokea watu wanahitaji mchungaji mpaka 17h 18h. Sasa louange adoration tunafanya jeudi, louange adoration 18h na ndio naingia mu louange adoration directement. Alors un jour niko najientretenir na watu, piko wengine walitoka Umarekani na piko na ndugu yao Mwadonai. Sasa balikuwa biko na shida, wanakia kumuona mchungaji. Kuna gisi Mungu anatutumikishaga vraiment, tunamshukuru Yesu. Alors na hao wenye kwa Marekani bakapata habari kupitia wadada yao, akamwambia shida iko nao, iko nayo. Ukikaa kwa mchungaji, kuna gisi Mungu anamtumikisha, Mungu anaweza kujibu. Ndio akakaa naye wakakaa pale. Inakuwa c'est toute une file ya watu wanakuwa yuko pale, banakaa, umwana toka, wengine anaingia, umwana toka, hivyo hivyo. Na yao wakakaa bio kumstari kama gisi mnaikala kwa docteur mko consultation. Ni vile vile. Lakini si atulipishaji hapana. Bwana sifiwe. Alors wakati hawa nao wanakaribia, walikuwa wako watatu. Wanatoka wote wa Marekani. Sasa wanakaribia, niko namalizana na huyu, nikaona mtu ananiingilia mara moja vupu mpaka ndani. Sasa naingia ndani. Niambia, Pastor, nakufa. Nasema Kirundi, rafu, rafu, nakufa, nakufa. Ni nini? Sasa tunakia na mtu mmoja iko mauti uti. Tulikuwa naye kwa mganga juzi, jana na leo. Baganga wanatuambia mumtoshe hapo juu, hali inafina kuwa mbaya, anakuwa mautiuti. Alikuwa mu urgence. Anakuwa mautiuti. Wanamwambia hivi haiko vya hapa. Baisha pima ma teknike yote imeshindikana. Wanamwambia haiko vya hapa. Mtafute mtumishi wa Mungu, Mungu anajua ndani yake pia nguvu za Mungu. Ndio mpeleke huko. Sino bakapita kwa nabii mmoja, walimwambia jina, ikashindikana. Ndio ananiambia hapa tunakuja hapa. Baba, kuna kisi Mungu anakutumikisha, Mungu wako akutumikisha. Ni nani huyo? Ananiambia, iko mle mugari, tunakuja naye iko mu blancard. Basi nikamwambia mbele muingie muongee na bale ndio walikuwa wanafika. Na wale wanatoka wa Marekani, ndio wanarukia kwa programu ya mchungaji. Muongee nao wale wenye wafika wako baba ruhusu. Ndio akatoka akaongea nao kom balikia na ule mtu ashafungua milango ya gari, biko naona blancard.
Mtu yuko mautiuti. Bo wenyewe akamwambia mumuingize mbio. Huyo c'est l'urgence des urgences, mumuingize mbio. Lakini nao wenyewe kule nje wako biko na kaka yao na wadada wao. Lakini pastor naye wanamletea majaribu. Sasa huyu mtu si ni mauti wanamletea. Bana kumsumbua hii. Bakamuingiza, bakamlalisha pale. Nikamwambia, kuna nini? Ndio kanielezea tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaonekana wa kudharaulika nje, lakini ndani yetu tunatajirisha. Sema amena. Semeni amena. Huyu mtu haoni, huyu mtu hakapui, huyu mtu habuje, hata ukisukuma habuje. Yaani iko sawa maiti. Nikasema ni habari, pika mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Elia. Habari yake hii ya Kamlima Karmeli inanifundisha sana. Hata nikutane kwenye mapepo zimesara, ngo wachawi wamesara. Na sio maana huyu wivu kama vile wa Elia. Na hapo nikasimama nikajisikia ndani yangu muhali ya macho naogopa. Nikavamiwa na ile kuwa épouvanté. Mais hapo hapo nikajivika tena nguvu na sasa utakimbilia wapi? Barikiwa kwa kama mchungaji, wanategemea msaada ndio kwa oh, na ukikimbia watasema na huyo Yesu wako na yeye fake. Ndio nikafanya jisimama eko. Au hiyo ni biko inapitika ndani yangu. Nikafanya nafukuza hiyo hewa ya kuwa épouvanté, nikaifukuza kwa jina la Yesu, toka. Sababu jitukuze. Yesu jitukuze, Yesu jitukuze trois fois. Nikafanya simama na ule ujasiri. Sasa tu in mighty name of Jesus Christ out. Nikaona yule mtu analamuka, vup, anafanya jipiga chini. Wow. Nikasema pepo zinaweza kusara ndani yake. Tulitumwa huku, tulitumwa na wakubwa, tulitumwa na kuzimu. Imejaa mingi ziko ndani yake. Kitu tu niliwaambia wote. Silence in mighty name of Jesus Christ. Hamna mamlaka juu yangu. Nimepewa mamlaka juu ya shetani, nimepewa mamlaka juu ya mapepo wote. Sikupewa mamlaka kunegosia na mwe. Nasema saa hii ninyi wote out. Na zikatoka zikaenda, yule mtu akalamuka, akatoka bien. Nikaona wale wa Marekani wote wanajua hivi wanaangalia wanashangaa. Sasa wanaingia sasa, Pastor Mungu akuambia. Yesu anasema lipi jambo lililo ngumu ndani ya Yesu? Lisilowezekana kwa wanadamu, kwangu mimi Yesu linawezekana. Na Yesu anasema yote yanawezekana kwa yule aaminie. Na kuomba tuwe na imani. Mungu kwa hiyo mazingira yako Mungu akupandishe imani. Nasema kwa hiyo mazingira yako Bwana akupandishe imani. Simama mahali ulipo. Kadiri unavyosimama Mungu apandishe imani yako. Simama mahali ulipo. Bwana kunipandishie imani yako. Na Bwana aione imani yako. Mwinulie Bwana wa mabwana mikono yako juu. Kadiri unavyoinua mikono yako juu, tell to Jesus, I surrender to you. Bwana, mimi siwezi, nahitaji msaada wako. Inua mikono yako miwili juu, ndivyo inue na imani yako juu. Rudi pamoja na mchungaji na ukikiri maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Kiri na sauti, mwambie Bwana Yesu, niko hapa jioni hii, jioni ya leo. Nimejiachilia mbele zako Baba. Shetani, kiri kwa sauti, shetani, ninajua umevamia maisha yangu, umevamia ahadi zangu, umevamia baraka zangu, Umeyavuruga maisha yangu, umevuruga mipango yote, lakini jioni ya leo, saa hii, ninasimama na ujasiri, nasimama na nguvu za Yesu. Ninaamuru shetani, toka nje ya maisha yangu. Ninaamuru mapepo, toka nje ya maisha yangu. Ninaamuru wachawi, tokeni nje ya maisha yangu. Mumevuruga maisha yangu vya kutosha, lakini leo hii nawaambia yatosha. Kazi zenu zatosha, mipango yenu yatosha. Ninashika mamlaka, ninashika uwezo, ninabomoa vyako shetani, ninabomoa vya mapepo, ninabomoa vya wachawi, ninabomoa vya nguvu za giza, ninabomoa vya maadui. Kila nguvu za giza zote ninazifukuza nje, nje ya maisha yangu. Ninakiri uzima mpya, ninakiri anga mpya, ninakiri teritwari mpya juu ya maisha yangu. Ninakiri baraka juu ya maisha yangu. Kila ahadi mbingu zimetengeneza juu yangu, nasema zivae mwili, naamuru zivae mwili, zinikute mahali nilipo. Ninakiri maisha mapya, ninakiri anga jipya, ninakiri baraka mpya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jehova, ninakubariki kwa maana uko mwema. Yesu uko mwema. Mwamba imara, Yesu uko mwema. Ninainua taifa hili mbele zako, ninainua huyu mpendwa mbele zako, ninamleta mbele zako. Tazama mazingira anayopita humo ndani, tazama kipindi cha maisha anapita humo ndani. Shetani amevamia teritwari yake, shetani amevuruga destiny za watu wako wako hapa. Ninashika mamlaka, ninashika autorite juu ya kila nguvu za giza, juu ya kila hewa zote mbaya. Ninabomoa, ninabomoa kila nguvu za giza, ninazibomoa kila nguvu za mapepo,